Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أول ما نستفتح المقال بذكر الحمد ربنا تعالى، والحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجب عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام محمد خاتم رسل ربي وآله وصحبه جميعا، أما بعد. Hadirin, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad pamoja na ahali zake na sahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ya Jumapili, ni siku ambayo taasisi hii ya ABUU JADAWI Islamic Dua Center ndiyo imepanga kuwa iwe ni siku maalum kwa ajili ya kufanya dua kubwa, na tumefanya hivyo kwa sababu wale wenye kuhitajia dua wako wengine ambao katika wiki nzima wanakuwa bize kwa ajili ya kazi zao, kama wale wenye kufanya kazi maofisini. Lao tungekuwa tumechagua siku ya dua siku nyingine tofauti na Jumapili, kwa hiyo wengi wangekuwa wanakosa. Hivyo basi ifahamike kwamba siku ya Jumapili ndio siku ambayo tumeiandaa kwa ajili ya dua kubwa, japokuwa barnamij, yani program ya dua ni siku ya Alhamisi jioni na siku ya Ijumaa jioni na siku ya Jumamosi jioni. Wiki inayokuja Jumamosi na Jumapili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atatujalia uhai, tunakwenda kuzindua vitu vitatu, na uzinduzi wenyewe utafanyikia pale Mbugani soko jipya katika maduka yetu siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Tunakwenda kuzindua fusho la nyundo ya uchawi. Hili ni fusho maalum. Ninapolizungumza fusho la nyundo ya uchawi, ndani yake kumeingia vitu vingi, yakiwemo yale magome ya ule mti unaoitwa Shajaratul Yahudi. Yale magome ya ule mti unaoitwa Shajaratul Yahudi ni mti ambao unapatikana Palestina kule au Israel. Hayo magome yameingia katika fusho linaloitwa fusho la nyundo ya uchawi. Kwa nini limeitwa hivyo? Kwa sababu uchawi uliteremshwa kule, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa makafara Suleiman, hakukufuru Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Nabiullah Suleiman alikuwa akiishi wapi? Alikuwa akiishi Palestine, na yeye ndiye aliyeasisi Masjidul Aqsa. Kwa hiyo mti huu ukiangalia hata kwenye Google ukaandika Shajaratul Yahudi, wanakuletea ule mti. Ni mti wa Kiyahudi. Fusho lake ni kali sana kuwaangamiza misukule wote wanaokaa katika majumba. Kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba kwenye majumba yao kuna misukule, lakini wewe fuatilia tu zile dalili. Umelala usiku, ghafla unasikia vyombo vinagongana gongana kule jikoni. Nyumba yako haina panya na wala hakuna mtu mwingine alionyanyuka akaenda jikoni, lakini ghafla unasikia vyombo vinagongana gongana. Kuna matokeo ya aina tatu. Aina ya kwanza, inawezekana ni wachawi wanakuangia katika nyumba yako, na kama si wachawi basi itakuwa ni mashaitani wa kijini ambao wameweka kambi katika nyumba yako, na kama si mashaitani wa kijini basi watakuwa ni hao misukule. Na kwa nini misukule wanawekwa katika majumba yetu? Kwa sababu hawa wachawi mara nyingi hali zao huwa ni duni za kimaisha, hawawezi kuhudumia ile misukule 10, 20.
Lakini ndio wamewachukua wamewafanya kuwa ni misukule. Sasa wanatafuta zile nyumba angalau zenye uwezo kidogo, wanaweza kupachika watano, mwingine anapachika sita, mwingine saba. Basi ikifika usiku nyinyi mmejumuika pale mnakula chakula chenu, ghafla chakula kimeisha, hamjashiba, mnaongeza tena, chakula kimeisha, mnaongeza tena mpaka chakula kinamalizika na hamjashiba. Mtasingizia kwamba chakula hiki cha leo kilikuwa kitamu sana, kumbe tayari mmekula na misukule. Hiyo ni dalili. Na unaweza ukasingizia chakula cha leo kina baraka, kama tumekula tumeongeza, tumekula tumeongeza, kilikuwa kina baraka, kilikuwa kitamu sana, kumbe tayari mmekula na misukule. Hizo ni dalili. Lakini vile vile kuna dalili nyingine. Umelala, umezima friji yako, umezima TV yako, umezima taa, ghafla zimewashwa. TV imewashwa, taa zimewashwa, Basi ni dalili kwamba nyumba yako wewe inachezewa kichawi. Na kama si michezo ya kichawi basi ni mashetani wameweka kambi katika nyumba. Na kama si mashetani kuna misukule. Na mambo mengine yanayofanana na haya. Unaweza ukawa umenifunga bomba lako la maji, lakini mara ghafla unasikia bomba linatona, ulikuwa umenifunga na hakuna mtu yoyote alikwenda kulifungua. Au uko ndani ya nyumba yako unasikia unaitwa na sauti inayokuita unaifahamu, na yule anayekuita hayuko pale, labda pengine yuko Dar es Salaam, lakini wewe unasikia unaitwa. Hii ni dalili kwamba wewe unafanyiwa uchawi, na kama si uchawi basi kuna majini wameweka kambi katika nyumba yako, na kama si majini watakuwa ni misukule. Na ndiyo maana tunasema tumeandaa hili fusho la nyundo ya uchawi, fusho ambalo ni la adabu kweli kweli, fusho ambalo tayari tumekushalifanyia majaribio mara kadhaa na limewasaidia wengi, na wengi wamekuwa wakiliuliza. Milio isiyokuwa ya kawaida, kwa mfano mbwa wanalia sana maeneo yako, paka wanalia sana, panya hawakatiki ndani ya nyumba hata ukiwawekea sumu, mende wasiokuwa wa kawaida. Yaani nyumba imekuwa ni nyumba ya mauzauza. Jitahidi na Mwenyezi Mungu akuwafikishe tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 12 kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, ofisi zitakuwa wazi kwa ajili ya kulizindua fusho hili la nyundo ya uchawi. Na fusho hili pisi zake ni chache sana. Mtu asije akaona kwamba zimefanywa siku mbili labda kuna fusho za kutosha. Ni kuwapa wasaa watu tu. Kama fusho litakuwa limebakia siku ya pili ili waweze kuja kuchukua, lakini pisi ni chache sana kulingana na uadimu wa malighafi zile zinazoingia katika fusho hili. Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe 5 na tarehe 6 tutazindua mafuta ya nyundo ya upako. Ni mafuta ambayo tumefanya majaribio na tumefanya uchunguzi, ndani yake kuna mionzi, kuna ule uchawi wa mionzi. Nafikiri kila siku nimekuwa nikiuzungumza uchawi wa mionzi. Uchawi wa mionzi ni ule uchawi ambao haukai ndani ya mwili. Tusikilizane vizuri. Uchawi wa mionzi ni ule uchawi ambao haukai ndani ya mwili, ni uchawi ambao unakaa nje ya mwili. Kinachofanyika ni yule jini aliyepata sifa ya khadimu sihri, yaani jini anayetumikia uchawi huwa anaibua mionzi akiwa nje ya mwili wako na kuielekeza moja kwa moja katika mwili wako. Wewe utakuwa unahisi maumivu, wewe utakuwa unahisi gundu katika mwili wako, ukidhani kwamba gundu hilo liko ndani ya mwili, lakini kumbe liko nje ya mwili. Kilichofanyika ni ule uchawi wa mionzi. Yule jini ambaye ni khadimu sihri ameibua mionzi, ameielekeza moja kwa moja upande wako wewe. Sasa haya mafuta ya nyundo ya upako yanapambana na mionzi ya kichawi, yanakwenda kupambana na mionzi ya kishaitani. Kwa wale ambao wamefanyiwa uchawi, haupo ndani ya mwili, haupo kwenye majumba yao, haupo kwenye biashara yao, lakini kinachofanyika ni wale mashaitani wanaibua mionzi na kuielekeza moja kwa moja sehemu husika. Sasa uchawi kama huu wamehangaika nao wengi sana. Ukijiona wewe umehangaika sana, umetumia sana dawa, na huenda umekwenda kwa waganga ambao ni mahiri, ni mahodari kwa kutibu. Wenzako waliokwenda kwa waganga hao wamefanikiwa, lakini wewe hujafanikiwa, basi jua kwamba wewe una aina ya pekee yako ya uchawi ambao umefanyiwa, huenda ikawa ni uchawi wa mionzi. Kwa hiyo tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 12, Allah akituwafikisha, pale Mbugani soko jipya, tunakwenda kuzindua mafuta ya nyundo ya upako. Lakini mwisho watu watagawiwa zile wafku, zile karatasi 4 ambazo zitatumika kwa ajili ya kukinga miili na zitatumika kwa ajili ya kukinga nyumba.
Mtu anaweza akauliza swali, mbona tumefanya sana kinga nyingi na hii ni ya nini? Mchawi anapotaka kuroga huwa hakufungi wewe fundo moja tu, anaweza akakufunga mafundo hata 100. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu anajua utakaporuka kiunzi kimoja, yani ukafungua fundo moja, utakutana na fundo la pili. Ukifungua la pili utakutana na la tatu. Basi utajikuta wewe umri wako wote unaumaliza kuzunguka kwa waganga, lakini hali iko vile vile. Kwa nini? Kwa sababu mchawi alipofunga mafundo, alifunga mafundo mengi, akimaanisha kwamba huyu bwana ahangaike umri wake wote. Kwa hiyo kuyafungua yote ghafla inakuwa ni jambo gumu. Hivyo ndivyo ambavyo wanavyofanya wachawi. Na wewe unapojizindika, basi jizindike kinga nyingi. Akivuka kinga moja anakwenda kukutana na kinga nyingine, akivuka nyingine anakutana na nyingine. Kwa atakwenda anafanya hivyo mpaka umri wako unamalizika, hajakupata hata siku moja. Kwa hiyo usichoke kujikinga. Tena kwa kinga zetu hizi ni kinga salama kabisa, wala hazina kugongana, hazina kile kitu kinachoitwa ataarudhu, kugongana. Maana kuna baadhi ya kinga huwa zinagongana. Ni kinga zimefanywa kwa maarifa, ni kinga ambazo zinatolewa katika vitabu, ni kinga ambazo hazina ushirikina. Kwa hiyo kwa yeyote atakayetoa shilingi 10,000 tarehe 5 tarehe 6 katika uzinduzi huo atapatiwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza atakachopatiwa, atapatiwa lile fusho la nyundo ya uchawi, na kisha atapatiwa mafuta ya nyundo ya upako, na atapatiwa hizo karatasi 4, na tutakuwa tuna vipeperushi vinavyoelekeza unajikinga vipi, unaikinga vipi nyumba yako na biashara yako. Yote hii tunafanya juhudi kwa ajili ya kuweza kushinda vita dhidi ya wachawi, kwa sababu wao wachawi hawalali, ya'maluna laylan wa nahara, wanafanya kazi usiku na mchana kufumbua njia mpya namna gani wafanye ili waweze kuwakomoa wana wa Adam. Kila siku wao hawalali, wanafumbua njia mpya. Kama nilivyosema, siku hizi wamefumbua zile njia za kuwaroga watu kupitia tabia zile nne, kwa sababu mwanadamu anazo tabia nne. Kwa hiyo mwanadamu anarogwa kupitia hizo hizo tabia zake nne. Mwanadamu ana tabia ya hewa, mwanadamu ana tabia ya moto, mwanadamu ana tabia ya maji, mwanadamu ana tabia ya udongo. Kwa hiyo wanatumia njia hizi kuweza kuharibu maisha yako, kuharibu afya yako. Sasa wewe kama unalala, basi jua wenzako hawalali. Nilipenda nigusie hii kadhia ya tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 12. Lakini tunaelekea pia katika dua kubwa ambayo ni ya kufunga mwaka. Tutafanya dua kubwa kwa ajili ya kufunga mwaka. Watu wanaweza wakauliza sana maswali, huu si mwaka wa Kiislamu, ni mwaka usiokuwa wa Kiislamu. Kwa nini sisi Waislamu tunafanya dua kwa ajili ya kufunga mwaka? Wewe mwenyewe jifanyie tathmini hapo ulipo. Unapotaka kupokea mshahara wako utapokea kwa tarehe hizi hizi. Ulipozaliwa ulijiita vile vile, nimezaliwa mwaka 2010. Na pia unapotaka kuhesabu siku zako za kulipa school fees utalipa kwa tarehe hizi hizi, na hata siku za kwenda kazini kwa tarehe hizi hizi. Na ndizo tarehe ambazo au ndio mwaka ambao washirikina huwa wanatumia na kutengeneza ajali, kutengeneza mabalaa. Na ndio maana utaona mwisho wa mwaka ajali zinakuwa ni nyingi sana, na hata hawa polisi mara nyingi sana wanakuwa makini unapofika mwisho wa mwaka. Kwa nini? Kwa sababu ajali huwa zinakuwa nyingi. Kwa hiyo washirikina wachawi huwa wanaitumia miaka hii ya kitwaghuti kutengeneza ajali, kuharibu mambo ya watu. Na mara nyingi sana washirikina ndio wanatoa kafara zao mwisho wa mwaka. Hata wachawi wanapoamua kutoa kafara zao huwa wanatoa mwisho wa mwaka. Na kafara za wachawi wakati mwingine huwa ni watu wanatolewa watu. Kuna mtu mwingine kafara yake yeye ni kutoa watu tu, ndio hizi ajali tunazoona. Na kuna mwingine yeye anatumikia uchawi, ukifika mwisho wa mwaka kafara yake ni kumtoa mwanae, kafara yake ni kumtoa mkamwana wake, kafara yake ni kumtoa mamaye au babake. Wanatoa kafara tofauti tofauti. Na ndio maana kila unapofika mwisho wa mwaka huwa tunaandaa dua kubwa, na huwa tunafanya sisi kafara za halali. Kafara ya halali ni kumchinja mnyama na nyama yake kuigawa sadaka kwa wale wenye kustahiki, kwa ajili ya kupambana na wale washirikina ambao mwisho wa mwaka ndio huwa wanafanya mambo mabaya sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wataumaliza mwaka vibaya.
Na kuna wengine watauanza mwaka vibaya, wataumaliza mwaka kwa maradhi na watauanza mwaka kwa maradhi. Wengine wataumaliza mwaka kwa vifungo na watauanza mwaka kwa vifungo. Sasa tutajifungua na tutajifunga kabisa kuanzia mwisho utakapofika mwisho wa mwaka na pale tutakapouanza mwaka. Kwa hiyo baada ya zoezi hili la fusho ya nyundo ya uchawi na mafuta ya nyundo ya upako na hizi karatasi nne za kinga, tutaanza hili zoezi la kujiandaa kwa ajili ya dua kubwa kabisa ambayo tunakwenda kuifanya mwisho wa mwaka. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa afya na umri ili tuweze kuidiriki siku hiyo, tusemeni insha Allah.